Mheshimiwa, haki haki sawa kwa nani? Wale wasiojua haki wataelimishwa na nani? Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, Mheshimiwa Katibu wa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu wa Lindi Vijijini, waheshimiwa wenye viti na makatibu wa kata ya Pande na Hirimaliao, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama, waheshimiwa wanachama wenzangu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nimesimamishwa hapa na katibu wa wilaya. Lengo kubwa ni kufungua mkutano huu, mkutano ambao mgeni rasmi ni wewe Mheshimiwa Katibu. Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu aliposimama hapa amewakumbusha watu wa Pande madhumuni ya chama cha wananchi CUF ilikuwa ni nini? Kuwakusanya wanyonge kwa pamoja tupambane na CCM ambaye yeye ndiye kama kutunyonya anatunyonya, kama kutuchapa anatuchapa, kama kutupiga anatupiga tangu uhuru hadi leo. Tukaungana pamoja Mheshimiwa Katibu Mkuu. Ukienda nyumbani kwa Mheshimiwa Masendela ukumbini kuna fremu ya baskeli haitupi. Anasema fremu hii mimi ndo nilikuwa natembea na baskeli kuitangaza chama cha wananchi CUF Kilwa. Mote napita na baskeli ipo. Wakati Masendela anaingia chama cha wananchi CUF anachukua nafasi ya Ngayonga, bado Suleiman Saidi Ali Bungara yuko ACT, yuko NCCR Mageuzi. Haki. Maana yake mzee Masendela ameanza kuja CUF kabla Bwege hajaja CUF. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wanyonge sisi tukaungana pamoja kwa neno moja, tunaenda kupigana na CCM. Wote wakati huo ni masikini, tukaona masikini gani tumtangulize mbele. Tukamtanguliza masikini mwenzetu Bwege. Hakuna mtu Kilwa asomchangia Bwege. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa ukimuuliza aliyochangia 100 yupo, aliyochangia 200 yupo, aliyochangia 1000 yupo, aliyochangia miguu yake tukutembea yupo. Haki. CCM baada ya kuiona nguvu ya CUF kubwa, wakaona masikini kiboko yao hela, wakatuletea mtu ana magunia ya hela hapa anaitwa Madabida. Haki. Wakati Madabida anakuja Kilwa, anamiliki kiwanda cha kuchengeza dawa za ukimwi ARV, kufubaza maambukizi ya ukimwi. Kaja na masanduku ya hela, ukikohoa umekula hela. Tukapita humu tukawaambia maskini wenzetu tuungane pamoja, tumtangulize maskini mwenzetu katika mapambano haya. CCM wanazunguka huku wanasema msinichague huyu chizi. Tukasema hata akiwa chizi tutampeleka na makopo yake akacheze huko huko bungeni. Haki. Tukapambana kwa pamoja tukampa Bwege ubunge. Bwege akawa mbunge. Lakini wakati Bwege tunampa ubunge, huku nyuma chama cha wananchi CUF kikampa mkewe Bwege ubunge, mwana wetu Zarafi. Mwana wetu alikuwa afisa utamaduni wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Kwa sababu ya mapambano tunaopambana na yeye alikuwa CUF, kwa sababu mumewe CUF na alikuwa na kadi ya CUF, basi CUF kikaona ili kuisogeza kusini mbele katika mapambano tutoe ofa ya ubunge, ubunge akapewa mkewe Bwege. Tukawa naye mwana wetu miaka mitano, miaka mitano iliyopita ndo tukaletewa yeye mwenyewe Mheshimiwa Bungara. Tukapambana naye humu maskini wote kwa pamoja tukampa ubunge. Tukamaliza. Tukaja miaka mitano yake tukampa ubunge. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimeizungumza hii, kuna jambo nataka nikueleze tu. Sisi hapa chama cha wananchi CUF tulikuwa na kesi na Mheshimiwa Suleiman Bungara. Mheshimiwa Bwege katika ubunge ambaye tulimpa akaona hakuna sababu kubwa au zawadi kubwa ya kuwapa chama cha wananchi CUF, akachangia ujenzi wa ofisi ya wilaya ya chama. Mtu yoyote aliye Muislamu wa kweli na mkweli anafahamu kwamba ofisi ile iliyopo Kilwa Kivinje ni ofisi ya chama cha wananchi CUF, ujenzi wake asilimia 80 kachangia Bungara. Hatuikatai leo, kesho wala kesho kutwa. Aliyotoa mchango mwingi wa ofisi ile Bungara, na aliona hana sehemu ya kuwalipa CUF awajengee ofisi. Lakini mheshimiwa huyu haki, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Watu wengi wanasema kwa nini anatajwa Bwege? Tunataka tusimulie kesi ya ofisi, sababu kuna maelezo yanaonekana kwamba huenda ofisi ile ya Bwege, ofisi ya CUF, waheshimiwa. Na tumeenda katika baraza la ardhi, tumeshinda kesi ya awali, tumeshinda sisi dhidi ya Mheshimiwa Bungara. Ameambiwa kafungue kesi tena upya, na kesi ile mshtakiwa namba 1 awe mzee Kipande Selemani. Nawashukuru sana watu wa Pande. Watu wa Pande waliipenda CUF kutoka rohoni. Watu wa Pande wamefanya mambo makubwa kwenye CUF, makubwa. Wapo wazee huko, nakumbuka Mikoma mimi, Mwenyezi Mungu anisame, wamefanya makubwa. Katibu mkuu Bwege, pita hapa, nenda huku, rudi huku, nenda. Haki. Watu wamelala makaburini na maeneo mengine, na wenyewe walijiapiza kama atatokea mtu ataisaliti CUF, basi CUF imchape. Mheshimiwa, baada ya kumpa ubunge miaka 10, yeye ndio kinara wa kuivunja CUF. Yeye leo ndo anaopigana na CUF kuliko CCM. Mheshimiwa, pale Kilwa Kivinje kuna maskani yetu kubwa inaitwa Kitimoto. Baada ya mgawanyiko mkubwa wa CUF, wameidhalilisha, wamechukua mali za CUF. Tulikuwa na pikipiki ambayo Bungara alinunua akanyang'anya. Za CUF zina ushahidi na tutazichukua moja baada ya nyingine, kwa sababu kesi ya awali ya pikipiki dhidi ya diwani wa Songosongo Hassan Saleh, chama cha wananchi CUF tumeshinda. Tunasubiri muda, tunachukua pikipiki zote. Akaona anyang'anya pikipiki hizo ofisi CUF, awanyang'anya ofisi CUF. Basi mpaka maskani yetu ambayo inaitwa Kitimoto, watu wa ACT walivamia wakaivunja yote. Tumeitengeza upya, tumeweka TV na wao wanakuja kuangalia waliovunja juzi tu. Haki. Lakini waheshimiwa, jambo baya zaidi, mtu huyu ambaye tumempa madaraka, tumempa uwezo, tumempa hela, sasa kashatoka katika kundi la maskini, yeye kawa tajiri, yeye ndo anatununua sisi. Mwanzo alikuwa anahubiri kwamba CCM wananunua watu, leo yeye anawanunua watu, anatumia pesa zake kutununua wanyonge wenzake. Lakini baya zaidi mheshimiwa, kwa umasikini wetu tuliunganisha nguvu. Yeye mwenyewe alituonyesha, naomba munipandishe mwembe huu, nataka niende juu nikapunge hewa. Tukaunganisha urefu, tukambeba mpaka juu ya mwembe, anatinga tu bungeni. Mwenyewe anasema bungeni hatari, ukiweka mkono tu maji yanatoka wenyewe, ufungui. Haki. Ukishanawa bungeni, anasema kuna sehemu unaenda linatoka joto tu linakukausha, anatuambia yeye. Lakini yeye tumempeleka kileleni, kajirusha mwenyewe, anakuja tena tumpandishe katika mti mwingine kule kule juu. Sisi tumpandishe tena. Kwa wenye akili tukasema hapana, nenda hao haki. Si tumebaki, hatuwezi tukakubali mtu yule yule ambaye juzi tumempa ubunge, tumempa nguvu zote, leo anahama chama, anaenda chama kingine, alafu sasa hivi kaja na tofauti. Mwanzo alikuwa anatuambia CCM wabaya hawa, CCM madaraka wanajipa wao kwa wao. Ukimsimia Samuel Sitta mbunge, basi mkewe Margaret Sitta naye mbunge. Ukimsikia John Samuel Malecela mbunge, mkewe Mama Anna Kilango Malecela naye mbunge. Haki. Bungara naye akaja na jambo. Mimi naambia, mimi lengo langu kubwa katika hotuba yangu hii, na wataka watu tuache ushabiki. Na wataka watu turudi katika uhalisia wetu kama watu wa kawaida wenye akili timamu, kama Mwenyezi Mungu alivyoiumba siku maalum ya mutafakur, mwezi 8 mfungo 3. Siku hii imekuja kwa sababu maalum. Pale Saidina Ibrahimu alipoambiwa mchinje mwanao, mchinje, Saidina Ibrahimu alikuwa anajiuliza, ndoto hii kweli inatoka Mwenyezi Mungu au ya shetani? Ndoto gani inaniambia ni mchinje mwanangu? Siku ile mwezi 8 yote ndio inaitwa yaumu tafakur. Kabla hujafanya jambo, kwanza fikiria, tusifate mkumbo. Haki. Mtu ambaye juzi alikuwa anatuambia kwamba hawa CCM wanataka mke mtu awe mbunge na mume mtu awe mbunge, ndio Bungara vile vile wakati ACT Wazalendo anaenda katika uchaguzi aliyokuwa anagombea viti maalum mkewe Mwanaitu Zalafi. Haki. Yeye mwenyewe anaenda kugombea jimbo, amebadilika. Mimi niwaambie, Kama Mwenyezi Mungu ataleta taswira mbili, atamleta Selemani Bungara wa mwaka 1992 hadi mwaka 2022. Alafu akamchukua Selemani Bungara wa mwaka 2022 hadi leo. Hawa watu wakikutana wanapigana, kila mtu ana dhamira yake tofauti. Vitu viwili waheshimiwa vinatuharibu, pesa na madaraka. Unapokuwa kiongozi watu wakakuheshimu, we kuna muda unaweza ukajigeuza kama mimi nabii, kwamba ninao uwezo kuubadilisha umati wote nende huku. Ugomvi mkubwa unaoona katibu mkuu leo tukichomeka bendera ya CUF pale inachomolewa kwa sababu ya watu tu uzandiki na unafiki, kwamba wanataka kuwaaminisha watu CUF haipo. Haki. CUF sio mtu. CUF ni taasisi waheshimiwa. Kama ingekuwa watu wanaingia Yanga kwa kufata watu na viongozi, Gulamali Abasi yule mwenyekiti wa Yanga zamani hayupo leo, Yanga isingekuwa na mtu, kwa sababu misimu minne iliyopita kila siku inapigwa asubuhi na jioni. Haki. Lakini leo watu walibaki Yanga na jana tu Yanga wameshangilia. Nimesikia hata mziki wetu Yanga walijaa wengi hapa. Haki. Maana yake Yanga ni taasisi, Yanga sio mtu. Waheshimiwa, kama watu wangekuwa wanafuata watu, kuna watu waliama na Lowassa wakaenda Chadema. Lowassa karudi huku anaenda. Yule binadamu anaweza akahama hata chama kimoja zaidi, na ndio maana Bungara alikuwa CCM, akaenda NCCR, akahama NCCR, akaja CUF, leo kaenda ACT, kesho atahama ACT kwenda chama kingine. Tutahama vyama vingapi? Niwaombe sana ndugu zangu, hebu nawaomba wazee mliotusomea dua miaka hiyo, na dua zinafanya kazi. Mtu mpaka chooni anaanguka anavunja nyonga. Haki. Uwezi, sisi CUF hatuna hela. Sisi CUF hatuna nguvu, sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ukipambana na CUF unapambana na Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna shida na mtu. Hautoona siku moja tumekaa dua mbaya ya kuongea, hakuna. Sisi lengo letu tunataka tutengeze umoja. Tunawaomba watu wa Pande, ungeni mkono maskini wenzenu chama cha wananchi CUF. Hatuna pesa ya kushindana na wao, hatuna nguvu za kushindana na wao, lakini tuna nia thabiti ya kuhakikisha tunainyosha Tanzania. Ndugu zangu, nyinyi wenyewe mashahidi, vijiji vingi viliongozwa na CUF hivi, mnajua matokeo yake na mambo makubwa ambayo yalifanywa na vijiji vilivyoongozwa na CUF. Muliipa halmashauri ya wilaya Kilwa miaka 5, imeenda kufanya mambo mazuri mno. Leo juzi jana kamati ya siasa ya CCM inakaa inakubali kwamba kuna pesa shilingi milioni 600 zimeibiwa halmashauri ya wilaya Kilwa. Pesa za ushuru milioni 600 zimeibiwa. Pesa ambazo wakusanya ushuru wao wanasema sisi pesa hatujaiba, sisi tulikuwa tunakusanya pesa tunaingiza ndani ya halmashauri, tulipwe 20% zetu, wakawa hatulipi, sisi tumejilipa wenyewe. Ndugu zanguni, kuongoza ni imani. Unapotaka kuongoza watu, utenge eneo kwamba wewe umepewa nafasi ile na Mwenyezi Mungu, unatakiwa upambane kwa ajili ya kuwasaidia watu wenzako. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katibu amesimama, lakini kwa haraka haraka nataka mambo mawili niyaseme. Ukitaka kujua CCM wabaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa Pande kuna tatizo kubwa la boko. Boko tukinyama boko, watu baharini hawaendi vizuri, kwenye mwani wanaogopa boko, wanaotaka kwenda kulima hawaendi vizuri, maaskari hawa bunduki za kumwaga mali asili uziwezi kwenda kumpiga boko tu dakika moja, lakini boko anaonekana asife, bora watu wasilime, watu wasende baharini, boko aendelee kusumbua. Haki hiyo ndo CCM. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ukija uone kwamba CCM wamefikia hatua kubwa ya kutudharau. Mi babu yangu, babu wa mke wangu kule na Inokwe aliuliwa na tembo. Kaenda asubuhi kwenda kuchukua majengo yake, tembo akamvamia akafa babu yangu. Serikali ya kijiji ilithibitisha hivyo, kwenda kufuatilia. Yaani yule babu gharama ya kuuliwa na tembo ndo serikali imeweka utaratibu tufuatilie shilingi 500,000 kifuta machozi tembo aliyemuua mtu. Wewe leo ukimuua tembo utachukua miaka 30 na faini haijulikani. Haki. Tembo ana thamani kuliko sisi. Hao ndo CCM mheshimiwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nina mengi sana ya kuzungumza, lakini ukimwona mtu mzima amesimama manake anasema muda hautoshi, waongeaji wako watu wengi, lakini niwaombe sana ndugu zangu wa Pande, yule aliyochukua bendera yetu ametuonea. Tunaomba turudishie wanyonge wenzake.
Sisi hatuna hata mtu wa kwenda kutia ubani ili yeye azulike, hatuna. Ila sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Na siku zote unaomtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, dua hiyo itamfika. Asije akabana matatizo akasema si tumemloga. Si hatujamloga, sisi tumemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Ni waombe wanyonge wote tuungane, wanyonge wote. Sisi hatushindani na mtu. Tunafahamu inawezekana watu maarufu ndo wameikamata ACT. Mwanzo hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu, ulikuwa sio kuvaa uniform ya CUF tu, hata kuliongelea jambo la CUF ardhi hii unaonekana laana tullahi alai. Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo CUF inaongeleka, leo mavazi ya CUF yanawekwa, leo bendera ya CUF tumeisimika katika ardhi hii, watu wanaenda kuitoa. Lakini kuombe Katibu Mkuu, tutapotaka kufunga mkutano huu, mtuandalie bendera nyingine tukaiweke na hiyo waichukue. Baada ya kusema hai, kikao nimekifungua. Katibu, tuendelee na taratibu. Asante sana.